Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi wa watoto wenye ulemavu nchini wameshauriwa kuacha kuwaficha watoto hao na badala yake kuwapa haki yao ya msingi ya kupata elimu hasa ya ufundi, kwani ndiyo njia pekee itakayomsaidia kujiajiri na kujipatia kipato badala ya kumuona kwamba hana uwezo wa kufanya kazi. Ushauri huu umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwalimu wa masomo ya uungaji wa vyuma kutoka chuo cha ufundi stadi cha VETA cha jijini Dar es Salaam, Kintu Kalanga, wakati akizungumza na Kurasa na kuelezea namna ya jamii ya watu wa makundi maalum hasa wenye ulemavu wanavyowasaidia kuwapa elimu ya ufundi na hatimaye kujiajiri.
Hili tunalitengeneza kundi maalum ambalo litakuwa kama ndio walimu, ili la kwanza. Baadaye tutakuwa tunawachomeka katika sekta zingine za mashirika, kwa serikalini au wanajiajiri wenyewe, kitu kama hicho.
Sasa una ujumbe gani kwa wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu majumbani?
Ujumbe ni kwamba hawa watoto wasiwafiche, kwa sababu wanatupa mazingira magumu sisi tunaowafundisha, kwa sababu wengi wao shule hawajaenda, na hawajaenda kwa sababu walifichwa. Unaona? Ndio wengi wao wanatoka kwenye familia duni duni, lakini wengi wao wanafichwa. Sasa wanapofichwa kutochanganyika na watu wengine, wanakuwa wamewanyima haki yao ya msingi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo imezindua simu mpya ambapo mteja wa Tigo ataweza kuzipata simu hizo kwa gharama nafuu katika maduka yote ya Tigo yaliyopo hapa nchini. Meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Weinde Shisaeli amewaambia waandishi wa habari leo kwamba simu hizo pia zinaweza kupatikana kwa wingi katika maduka ya Tigo yaliyopo katika viwanja vya maonyesho ya kibiashara ya kimataifa ya 41 ya jijini Dar es Salaam.
Katika upande wa security unaweza ukaifungua kwa kutumia fingerprint. Kwa hiyo hizi ni simu mbili ambazo leo tunazizindua hapa. Mbali na hapo kuna vile vile Moto C ambazo zinapatikana, kuna Moto G ambazo na zenyewe zinapatikana hapa Sabasaba, lakini vile vile unaweza kuendelea kupata simu hizi katika maduka ya Tigo yaliyosambaa nchi nzima baada ya Sabasaba. Lakini kwa leo tunawakaribisha wateja wote ambao wako Sabasaba na Watanzania wote kuweza kuja kwenye banda letu la Tigo katika sehemu ambao tumeweka simu hizi, waweze kujipatia simu hizi ili waweze kuingia katika teknolojia au waweze kuingia katika safari ya kidijitali.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakulima wa mboga mboga pamoja na wananchi wenye mashamba aina mbalimbali jijini Dar es Salaam wameshauriwa kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia yaliyopo duniani kwa sasa katika kukuza mazao yao kwa kutumia teknolojia mpya ya umwagiliaji maji kwenye mazao. Mtaalamu wa masuala ya teknolojia na ufundi kwa vijana Bwana Susa Kimbilu amesema mabadiliko ya kiteknolojia katika sekta ya kilimo ndiyo yatasaidia kukuza na kuotesha mazao yaliyopandwa hata kwenye ardhi isiyo na unyevu badala ya kuendelea kutumia teknolojia zilizopitwa na wakati.
Tunatumia teknolojia hii kwa sababu teknolojia hii kwanza inatumia maji kidogo. Pili, unaweza kulima maeneo ambayo hata maji hayapatikani kwa sababu yenyewe inachambua maji kama mfano wa mvua. Kwa hiyo kuchambua mfano maji kama mfano wa mvua ni kwamba maji kidogo yatatumika na mazao mkulima atapata mengi na uchafuzi wa mazingira mkulima hata ufanye.
Tofauti ni nini kati ya yule mlimaji wa mboga mboga na mmwagiliaji wa maji kwa mkono na utumiaji wa mashine hii?
Mtu anayetumia umwagiaji kwa mkono ni kwamba anatumia muda mwingi sana. Baada ya kufanya shughuli nyingine za maendeleo atabaki amejikita kwenye swala moja la kumwagilia, kwenda mtoni kuchota au kwenda bwawani kuchota maji kwa kichwa, kubeba, kusogeza nyumbani na kuanza kumwagilia.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.